Inakuwaje?
Poa sana mzee.
Hilo jina la Jesus Cousin alikupi comment nyingi sana ambazo ni negative kwenye mitandao ya kijamii.
So far sijakutana nazo, even though kuna watu wanaongea ongea, but I don't care, man. I live my life. That's me, yeah.
Ya, hongera sana kwanza, naona sasa hivi au Hemedi achuji, yani toka ameanza game mpaka sasa hivi.
Hicho ni kitu kikubwa sana.
Siri kubwa mafanikio ni nini sana Hemedi?
Mimi nafikiri ni Mungu, kujituma, kumheshimu kila mtu. Haya maisha unaona tu Hemedi anavimba, Hemedi anafanya nini, ni mitandaoni, lakini huko tunapopiga kazi wazee tuko humble, tuna njaa, tunahakikisha tunafanya kitu kweli kwa sababu hatujafika, hatujaridhika and we need to go higher. Kwa hiyo tunajipanga, tunafanya vitu vizuri na heshima kwa kila ambaye yuko mbele ya macho yetu.
Unahisi kuna kosa lolote ambao ulishawahi kulifanya kwenye movie industry mpaka sasa hivi unalijutia kwamba bana, nisingefanya lile kosa sasa hivi ningekuwa nimeshapiga step kubwa sana kwenye filamu?
Kiukweli makosa kama mimi personal hakuna. Yapo tu madogodogo ya kibinadamu, lakini nachoweza kusema ni kwamba bado tasnia yetu haijachanua kufika kule ambapo watu wengi wanahisi ilipaswa iwe, kwa sababu sanaa changa, ila tunajikongoja. Kwa hiyo najivunia sana sana kuwa miongoni mwa watu ambao wanaliendesha ili gurudumu kuhakikisha hao vizazi vya kesho na kesho kutwa ndio vinakuja kufaidika na nini na hii tasnia. Sisi ni kama watengeneza ili jengo.
Yes. Miezi michache tulipiga story na wewe, tufanya interview, na moja kati ya kitu ambacho ulikiongea ni kwamba mke wako ana ujauzito wa, yani unatarajia kupata mtoto wa 8.
Yeah.
Vipi sasa hivi tayari ushampata?
Bado ila ndio zinakaribia siku chache sana, nafikiri pengine mwezi wa 6 kwenye tarehe 20 hivi. Yeah.
Yeah, ni kweli una appreciate sana kazi za Wemasepetu, maana hakuna msanii yoyote wa kike ambaye huwa unamposti zaidi sana sana zaidi Wema Sepetu.
Mimi na appreciate kila mtu anayefanya naye kazi. Imetokea Wema ndo mtu wa mwisho nimefanya naye kazi, ndio maana umeona ametrend kwenye page yangu, but whoever I work with nakuwa niko na mzuka nao, so I don't have problem with anybody, but shout out kwa Wema kwa sababu namheshimu na naheshimu anachokifanya. Uwoya my nigga, Wolper my nigga na machizi wengine wote. Yeah.
Yes, utarudi tena kwenye music industry?
Yes, mwezi wa 6 naachia ngoma kama 3 na video 2, so get ready. Memories video, Medicine, naachia na dude lingine linaitwa Baki Salama. Kwa hiyo kuna vitu kama vitatu vinakuja.
Kuna wakati ushaitamani page yako ya Instagram imilikiwe na manager?
Na bado kwa sababu siwazi kuwa na manager so far, kwa sababu sijapata mtu ambaye anakidhi haja au mahitaji yangu. But yeah, kifika lazima kuwe na hivyo vitu, kwa sababu sio all the time nitakuwa mtandaoni. But as for now I am happy kuihandle mimi mwenyewe.
Ili mtu amanage Hemedi anahitaji awe na vigezo vya aina gani?
Vingi vingi sana, yani sijui hata nianzie wapi nimalizie wapi, lakini nafikiri hivyo ni vitu personal vya kukaa mimi na yeye, kwa sababu kila mtu ana interest zake. So if you have what it takes then we can work.
Yes, tunaona soko la tamthilia limekuwa linaenda kuteka soko la filamu. Unalizungumziaje mpaka sasa hivi?
Fresh tu kwa sababu si mabadiliko bana, even though we still fighting, kwa sababu movie ndo kielelezo chenyewe. So tunajaribu kuisisitiza sana serikali tupe support tufikie malengo
Shout out kwa mashabiki zako.
bana. Shout outs kwa mashabiki wote wa Papi Nation. This is Hemedi PhD, Fernando Papi, Jesus cousin, aka Chapa Ilale, aka Pornye Papush. Peace and love. Stay safe. Ufunge, acha uzwazo wewe.
Wasanii unawakubali, shout out.
Shout out sana kwa wote. Wote tufanye kazi tu, tupendane, ndo point ya msingi. Kuna kufa mzee.
Thank you bro.
One love.
Si unazungumziaje sasa kwa soko la Tanzania, unahisi kama wamefavor wananchi?
Of course, kwa sababu wanatoa vitu vyenye quality kubwa, alafu ukiangalia wana deal na watu ambao wenye maisha ya chini, kwa sababu community yetu, society yetu, wengi hawawezi ku afford kununua ma iPhone, ma Samsung, umenielewa? Lakini wao wametuletea simu zenye quality ya vitu kama vile kwa sisi watu wa chini kwa cheaper price. Kwa ni mafanikio na vile vile ni ushindi kwa sisi maskini.
Ikitokea nafasi ya kumpa zawadi mtu mmoja, unahisi utampa nani?
Nitampa mamangu. Ningependa mamangu atumie kitu kizuri, kwa hiyo ningemwona bibi mkubwa nikampa hiyo simu.
Okay, thank you bro.
Yeah.